Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Mwanza TAKUKURU imesema katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2022 kwa upande wa kazi za uchunguzi na mashtaka imepokea taarifa 126. Kati ya taarifa hizo, taarifa 106 zinahusu vitendo vya rushwa na taarifa 20 hazihusu vitendo vya rushwa. Akitoa taarifa hizo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza James Ruge amesema kupitia dawati la uzuiaji rushwa imefuatilia utekelezaji wa miradi 27 yenye jumla ya thamani ya bilioni 16.2 ambapo miradi yote inaendelea na iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Ruge ameongeza kwa kusema katika kipindi cha miezi mitatu jumla ya chambuzi na mifumo 6 zimefanyika katika sekta ya mapato, maji, usafirishaji, madini, ujenzi na biashara. Huyu ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza akizungumza na waandishi wa habari.
Ndugu waandishi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Mwanza imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya mwaka huu kati ya Julai hadi Septemba 2022, ambapo mkazo uliweka katika kufuatilia matumizi ya fedha za serikali na utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika ngazi za vijiji, mitaa, kata, wilaya ndani ya mkoa wetu. Utekelezaji huo ni kama ifuatavyo. Tumesema kwamba miradi iliyofuatiliwa ina thamani ya bilioni 16.2 na miradi iliyofuatiliwa ni 27 katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya ujenzi na sekta ya maji katika wilaya zote Ilemela, Magu, Ukerewe, Sengerema, Misungwi na Kwimba. Changamoto ambazo zilikuwa zimebainika katika uchambuzi wa mfumo huu ni kwamba halmashauri nyingi ambazo tunazungumzia kati ya Misungwi, Kwimba na Sengerema hazikuwa zinakusanya mapato kutokana na ushuru wa madini kwenye maeneo haya ya machimbo. Na tumesema kwamba halmashauri hizo ya Misungwi, Kwimba na Sengerema, baada ya kuangalia hizi changamoto kwenye eneo hili la ukusanyaji wa mapato, waliweza kukusanya milioni 477. Changamoto ya pili ilikuwa ni kutokuwepo kwa maeneo maalum ya uchimbaji wa madini. Tuliwashauri na tulidhibiti maeneo haya na imesaidia halmashauri hizi kutenga maeneo ya uchimbaji wa madini haya ya ujenzi. Namba tatu, wafanyabiashara wengi wa madini ya ujenzi kutokuwa na leseni wala vibali vya uchimbaji. Tulihakikisha eneo hili tunalidhibiti na vibali na leseni kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya ujenzi katika wilaya zetu hizi za Sengerema, Misungwi na Kwimba vinatolewa kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Pili, kulikuwepo hakuna kumbukumbu sahihi ya idadi ya vifusi vya mchanga, mawe na kokoto zinazotolewa kwenye maeneo ya machimbo kwa siku. Eneo hili nalo tuliliangalia na taratibu za uwepo wa kumbukumbu katika ukusanyaji wa ushuru na udhibiti wa mapato. Kumbukumbu hizi ndizo zilizotupelekea sisi kukusanya fedha ambazo tumezidhibiti za milioni 477 katika eneo hili. Mwisho wa siku ilikuwa ni kwamba wakandarasi kutolipa ushuru wa madini ya ujenzi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Baadhi ya wakandarasi kwa sasa wanalipa kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Mwanza imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya mwaka huu kati ya Julai hadi Septemba 2022, ambapo mkazo uliweka katika kufuatilia matumizi ya fedha za serikali na utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika ngazi za vijiji, mitaa, kata, wilaya ndani ya mkoa wetu. Utekelezaji huo ni kama ifuatavyo. Tumesema kwamba miradi iliyofuatiliwa ina thamani ya bilioni 16.2 na miradi iliyofuatiliwa ni 27 katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya ujenzi na sekta ya maji katika wilaya zote Ilemela, Magu, Ukerewe, Sengerema, Misungwi na Kwimba. Miradi iliyofuatiliwa katika sekta ya afya ni 16 ya thamani ya T shillings bilioni 5, lakini miradi iliyofuatiliwa katika sekta ya elimu ni miradi 8 ambayo nayo ina thamani ya bilioni 5. Sekta ya ujenzi miradi miwili ambayo ina thamani ya milioni 734 na sekta ya maji mradi mmoja wenye thamani ya bilioni 4. Miradi yote 27 inaendelea na iko katika Hali mbalimbali na hatua mbalimbali za utekelezaji, ingawa kuna mingine ambayo ilionekana kuwa na dosari, na dosari zenyewe ni pamoja na ucheleweshaji wa vifaa tiba kwenye miradi 10 katika taasisi ya tiba ya Bugando inayotekelezwa chini ya mpango wa Uviko 19, na ilishauriwa kuhakikisha vifaa vinafika na kufungwa kwa wakati ili kazi iendelee kama ilivyopangwa, na tayari utekelezaji huu kama ambavyo tulikuwa tumeelekeza sisi TAKUKURU umeshafanyika. Mwisho wa siku ilikuwa ni kwamba wakandarasi kutolipa ushuru wa madini ya ujenzi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Baadhi ya wakandarasi kwa sasa wanalipa kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Aidha, zipo changamoto zilizobainika kwa kila chambuzi, hivyo vikao na warsha 6 vimefanyika kwa lengo la kujadili na wahusika na kuwekeana maazimio na makubaliano kwa ajili ya utekelezaji kwa yote yaliyobainika ili kuboresha mifumo ya utoaji wa huduma. Ofisi yetu imeshiriki kwenye Mwenge wa Uhuru na kufikisha elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi kwa kuzishirikisha klabu za wapinga rushwa katika maeneo yetu, kufikisha ujumbe wa kukemea vitendo vya rushwa kwa njia za nyimbo, ngonjera, mashairi pamoja na kufanya maonyesho na kugawa machapisho mbalimbali yenye kukemea vitendo vya rushwa.